Kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes Da Rosa ametangazwa na klabu hiyo kwamba ameondoka katika klabu hiyo kutokana na ombi alilokuwa amelitoa la kuachana na klabu hiyo. Kupitia taarifa kwa umma, Simba imeandika, klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito, akisaidiwa na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nienov na kocha wa viungo Adel Zrani. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio waliyopata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja, imetolewa na management. Hatua hii imekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya timu hiyo kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana walipokubali kichapo cha mabao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na vile vile ameondoka ikiwa ni takriban siku 5 tangu atangazwe vile vile kuwa kocha bora wa msimu wa mwaka 2020 2021. Na sasa ndio hivyo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.